Meneja, tuzungumzie mchezo uliopita. Tumeona hamkuwatumia wachezaji wengi ambao walicheza mechi ya mwisho ya ligi kuu dhidi ya Yanga. Ni kwamba mliamua kuwapumzisha au mliona tu kwamba wale wengine wangeweza kutosha kwa ajili ya kupata matokeo ya mchezo?
Ni kweli baada ya kumaliza dabi yetu dhidi ya Young Africans hatukuja na wachezaji takriban 11 ambao walicheza katika kikosi hicho. Kwa maana hiyo tuliwapumzisha na wengine walikuwa kwenye kipindi cha uangalizi, ukichukulia maanani kwamba baada ya game tu kesho yake tu tukafanya safari ya kuelekea Pemba. Kwa muda haukuwa rafiki sana, lakini vile vile ni kuonyesha kwamba tuna wachezaji wengi tunaowaamini na kikosi chetu ni kipana kwa kiasi fulani.
Mchezaji mpya ambaye mmemsajili hivi karibuni Luis Miquissone alicheza kwa dakika chache katika ule mchezo. Wewe ni mtaalamu, umeweza kuona kitu kwake, unaweza kuelezeaje, labda kuelezeaje wana Simba?
Ni mchezaji mwenye kipaji, ni mchezaji mwenye kipaji kwa uelewa kwangu. Kwanza si mgeni kwenye macho yangu kwa sababu tulikutana naye Disongo wakati tumeenda kucheza Msumbiji na vile vile kwenye mechi ya marudiano. Ni mchezaji ambaye communication yake iko juu, skills zake ziko juu, position yake iko juu, ku create space iko, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kiufundi ni mchezaji ambaye anatufaa. Kwa maana hiyo, na nimemuona katika dakika 15 20 alizocheza katika game yetu ya jana, kuna vitu vingi anaweza kutusaidia na kutuonyesha na vile vile kutufundisha kwa wachezaji wazawa nini tunatakiwa kukifanya katika mpira wa miguu.
Kwanza nikupongeze kwa timu yenu kushinda kufuzu hatua ya nusu finali ya michuano hii ya Mapinduzi Cup. Mnaenda kukutana na Azam ambao katika miaka karibuni wamekuwa wababe wenu kwenye michuano hii. Sijui nyie mmejiandaje sasa kwenda kupambana nao?
Wanaweza kuwa wababe wetu kwenye mashindano Mapinduzi na sisi tunaweza tukawa wababe wao kwenye Premier League. Lakini yote ni mashindano. Na kila game ina game plan zake na kila game ina maandalizi yake na kila game ina changamoto zake. Kwa hiyo kwa maana hiyo naamini kwamba game ya kesho kutwa, sorry, itakuwa ni game ngumu, game ni changamoto kwa sababu ukiangalia kwa sasa karibu timu zote zimeleta vikosi vyote kamili. Kwa hiyo hakuna excuse kwa maana excuse. Mtu atakayekuwa amejiandaa atakuja kupata matokeo. Kwa sisi tunaamini kwamba Azam kwanza ni timu kubwa, timu komavu na timu inayotoa ushindani. Kwa hiyo tusingekuwa tuna wadharau, tusingeleta kikosi kamili. Na wao kwa upande wao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna maana kwamba game itakuwa nzuri na lote laweza kutokea, lakini naamini kwamba tuko vizuri kwa ajili ya kupambana kuhakikisha tunafuta yale yote ambayo yalitokea katika misimu iliyopita. Kwanza hii ni timu yao, lakini ukumbuke vile vile kwamba timu ya Simba sio timu ya bara. Yaani kwa maana ya kwamba ina wapenzi Zanzibar, ina wapenzi Pemba. Tumeona mapokezi tuliyopata Pemba. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni timu ya Watanzania wote. Kwa hiyo kwa watu wa Zanzibar kwa maana ya Unguja na watu waliokuwepo katika kama Tanzania bara kwa maana ya watu kutoka Dar es Salaam na hata Pemba kwenyewe, tunawakaribisha kwamba waje waipe support. Yaani support yao na sisi inatupa mwamko wa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na kuna baadhi wanatakiwa waone wachezaji wao vile vile, wawatambue, watupe maoni yao kulingana na ufanisi wanaoupata kutoka kwa wachezaji wao. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini tunachowaomba sisi ni support yao. Tupo hapa kutoa burudani, lakini tuko hapa kushindana vile vile.
Kombe linaenda Msimbazi?
Inshallah, tuombe Mungu.
Asante.
Okay, asante.